Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Kamusi ya Wanyama ndani ya runinga ya Hope Channel Kenya, na kama ilivyo ada, mimi huja na Daktari Simon Gitonga. Karibu sana bwana daktari.
Asante sana.
Leo hii tunazungumzia juu ya kulisha hawa kuku.
Yeah.
Je, ni chakula ni kipi ambacho unafaa kupewa?
Okay. Kwa chakula vile tulikuwa tumesema majuma yaliyopita ni ya kwamba kuna aina kadhaa ya kuku na kila type ya aina ya kuku wako na chakula zao wenye wanafaa kupatiwa.
Ya kuku. Naam.
Tukianza pale chini, kuna wale watu wamezoea kabisa, wale wanaitanga wa kuku wa kienyeji.
Okay, wale ambao tunafuga pale nyumbani.
Hao hao sasa
Nikienda nyumbani kwetu kule Risafu nitakuta amefugwa pale nyumbani.
utawapata wamefugwa huko. Ile yale huwa tunaangalia wakati tunapatia kuku chakula ni ya kwanza wapate aina zote za chakula zenye wanafaa kupata. Kuna wale ya kuwapea nguvu, kuna proteini ya ndivyo wakue, kuna ile vitamin ya kuongeza immunity kwao. So huwa tunaangalia chakula yenye itawapatia hao wote. Wale kuku wenye wako huko vijijini wanakuwa na bahati moja eti wanaweza tembea hapa na pale wakikula, wanaweza jitafutia hizo vitu.
Kujitafutia.
Lakini wakati so hao huwa ile huwa tunasema ni ati wakiwa vifaranga huwa tuna recommend kama madaktari wapatiwe, kama unaweza wanunulia chick mash ya kuanzia ndio wapate immunity ya kuanza.
Ya kuanza. Zile vigezo tulikuwa nasema pia unawapatia chick mash.
Yeah.
Wanaweza pewa pia glucose.
Ah, oh, hao hawana shida yoyote.
Sawa sawa.
Lakini kama umewafugia wakisha at least siku ya kwanza at least umewapatia glucose. Lakini kama wako na mama yao, mama yao atashughulikia hiyo maneno.
Anawashughulikia.
Lakini kunao wengine tunaita nini? Kunao wengine tunaita improved kienyeji wenye tulisema ni katikati ya layers na broilers.
Wanapatikana aje hao unasema ambao unasema wa katikati ya?
Wako kati yake wanapatikana wakati wataalamu wanachukua chemichemi ya mbegu, chemichemi genes za hawa kuku wa kienyeji na hawa kuku wenye wanakuwa haraka.
Mbegu.
Mambo yao yote yako katikati, lakini mwili yao inakuwa haraka kama kuku wa broilers. Pia wanataga mayai kama haya ya layers, lakini resistance kwa diseases, wanaweza kujizuia magonjwa sana sababu wako wameadapt hiyo resistance kutoka kuku kwa kienyeji.
Kwa sababu wana genes kutoka kwa kienyeji na wale wengine ambao ni wa grade ambao wame.
Yeah. Kabisa kabisa. So wao huwa ile chakula huwa tuna recommend ya kwamba wapatiwe chakula kama layer. So wapewe chick mash mpaka wiki ya 8, alafu wapewe growers kutoka mpaka wiki ya 18. Kutoka hapo wanaweza pewa, kuna chakula ingine iko kwa market inaitwa kienyeji mash, ama mtu anaweza waachilia kama hawa kuku wengine wa kawaida. Lakini lazima uangalie kama pahali unawaachilia, kama ni mahali tu padogo, unahakikisha pia umewapea chakula za nini, chakula hii ingine ya duka kama ni layers mash ama ni broilers mash ya kutosha. Sasa wale kuku wengine tutaongea juu yao ni kuhusu broilers. Broilers wakati unachukua kwa siku wiki za kwanza tatu huwa wanakula chakula inaitwa broiler starter. Broiler starter huwa inapatikana kwa aina mbili. Kuna broiler starter mash na kuna broiler starter crumbs. So huwa tuna recommend unaweza patia any of those, any of the crumbs ama any of the mash. Unaweza anza na crumbs alafu umalizie na mash ama hivyo vingine. Wakimaliza wiki ya tatu wakienda wiki ya nne, unaanza sasa kwa broiler finisher. Broiler finisher pia iko kwa aina mbili. Kuna broiler finisher mash na kuna broiler finisher pellets. Pia hiyo pia huwa tuna recommend unaanza na mash, then wiki ya mwisho wakienda kumalizia umalizie na pellets, ama unaweza malizia, unaweza wapatia yote mash ama pellets wakati wowote. Hiyo ndio tuna, lakini ile kitu ya muhimu huwa tunataka kusema wakati unabadilisha chakula kwa kuku za grade kutoka chakula aina moja mpaka hadi jingine, lazima ufanye kwa utaratibu, sio leo kesho, hiyo italeta shida.
Hadi nyingine.
Lazima uhakikishe kwamba siku za ukianza kubadilisha unapea 75% ya hii yenye wanakula, alafu unaongeza 25% ya hii mpya wanakula hivyo kama siku mbili tatu.
Kwa nini?
Hiyo ni mzuri sababu system yao ya digestive system wakati unabadilisha haraka inaweza kuwa na shida. Na unaweza ona wanaweza anza kuhara ama wakatae kuanza hii chakula ingine. But ukiintroduce vizuri huwa ina adapt vizuri na haitakuwa na shida yoyote kwa hiyo ingine. So tunaanza siku mbili tatu unapea 75% ya, kama ni broiler starter na 25% ya mash. Then unaenda siku ingine mbili ya 50% 50%. Then unaenda siku ingine mbili ya 75% ya hii chakula mpya, asilimia ishirini na tano
Oh, unapunguza ile ambayo Walikuwa wanakula, ukiongeza ile ambayo unataka kuwapa.
Exactly, hiyo mpya. Sasa hao broiler finisher, so tunasema wiki za kwanza tatu wanakula broiler starter, wiki za tatu mwisho wanakula broiler finisher. Wakati mtu anataka kufanya hesabu yake wakati unalisha au kuku wa broilers, ni ya kwamba kwa hizo wiki za kwanza tatu kuku wa broiler mmoja atakuwa amekula kilo 1 ya chakula.
Kilo 1 mzima.
Kilo 1 mzima. Kuku mmoja kilo 1 mzima. Zile wiki tatu za mwisho kuku huyo wa broiler atakuwa amekula kilo 3 akiwa peke yake. So kutoka hapo sasa unapiga hesabu kulingana na namba ya kuku yenye uko na wao, alafu sasa unaweza jua ni magunia gani utapangia.
Kwa hivyo Wale broiler wanakula chakula kingi sana.
Wanakula chakula kingi na wanamea haraka sana, sababu huyo kuku kutoka siku ya kwanza mpaka wakifika wiki ya 6 anakuanga already ako na kilo kutoka kilo 1.5 up to kilo 2.5. Hapo katikati ndio wanakuanga. Sasa tukimalizia, kunao kuku wanaitwa layers.
Hawa sasa ambao tunaona.
Hao tunaona hapa. Hao huwa wanaanza na chakula inaitwa chick mash.
Chick mash.
Chick mash. Chick mash wanaikula up to wiki ya 8. Wiki ya 8.
Chick mash inatengenezwa na nini? Pengine niulize, pengine unajua mtazamaji anaweza uliza chick mash, chick mash ni nini?
Chick mash. Vile tu nilikueleza hapo mbeleni ni ya kwamba makampuni kadhaa yanatumia vitu kadhaa, but zote lazima zihakikishe kuna zile vigezo ama kuna ile nutrients lazima zikue.
Lazima madini fulani ambayo yanafaa kuwa.
Yakue. Lazima kuwe na energy, na hiyo energy inapatikana kutoka na byproducts za mahindi ama ya ngano. Kuna ile proteini, lazima proteini lazima ikue. Proteini wanapata kutoka either kwa soya, vitu kama omena, vitu kama cotton seed cake, hizo ndizo zinawapatia proteini. Vitamins ni hizi tu zinakuwa commercially produced, wanaweka. So alafu una wengine hizo zingine ni minerals. Sababu wanahitaji madini kama hao wa kutaga wanahitaji madini aina ya calcium, wanahitaji madini aina ya phosphorus, madini aina mingi ya kufanya kazi mingi sana za mwili. So chakula yoyote lazima ikuwe imeshikana hizo, lazima Ya hizo vigezo zote ndio at least zikuwe salama kwa wao.
Lazima iwe na madini yote.
So tunaanza na chick mash. Chick mash wanapatia up to wiki ya 8. Wiki ya 8 vile tu tumesema hapo, tunabadilika kutoka wiki ya 8 wanaenda ingine inaitwa layer grower mash. Wanaenda growers. Grower, na tumesema kutoka chick mash mpaka growers ufuata ule utaratibu tumeelezea hapo.
Wa kupunguza ile na unaongeza nyingine.
pole pole Na unaongeza nyingine.
Naam, ehe.
Yeah. Then kutoka hapo tunapatia growers mpaka waanze kutaga. Ile huwa tunahimiza ni eti ndio inafaa kubadilishiwa katika wiki ya 16, kutoka wiki ya 16, 18, mkulima ataanza kuona mayai. Lakini kama hujaona mayai usiache kupatia growers.
Kwa hivyo mpaka ukiona yai
Lazima 20% ya kuku zikuwe zinataga ndio uanze kubadilisha kupatia layers. Sababu growers kazi yake ni kusaidia mwili kukua, uanze kutaga. Layers kazi yake ni kukuja tu mambo ya kutoa mayai.
Mayai.
So kama kuku hajakuwa enough alafu umletee mambo ya layers, utaona atasimama kidogo, atakaa kwa muda before aanze kutaga.
Kabla aanze kutaga mayai.
Kabla aanze kutaga. Lakini ukiangalia uone 20% ya kuku zako wameshaanza kutaga. Kama uko na kuku 100 uchukue mayai 20, sasa anza kubadilisha upatie layers.
Layers sasa.
Layers. Ukianza kupatia layers, then layers sasa hao ndio wataikula mpaka mwisho wao wa kumaliza kutaga kwao. Kwa wakati chick mash na growers kuna ile kiwango ya chakula unaipata, lakini hiyo utapima sababu inakuwa tofauti kulingana na weather vile iko. Kuna mahali kuko baridi sana utapata wanakula sana ndio waweze kuwa na energy enough. Lakini ikifika kwa layers wakati wanataka mayai, huwa tuna recommendation ya kwamba wakule gram 120 up to a maximum ya 145. Hiyo lazima iwe ndio. So kama uko na kuku 1000 utahesabu kila kuku lazima akule gram 120 to 145 grams. So hiyo ndio ni hesabu kujua kuku zangu kila siku zitakula chakula aina gani, Kiwango fulani.
Kiwango fulani.
Ukifanya hiyo hesabu na uone uko chini hapo, uhakikishe umeongeza. Sababu unapatanga wakulima wengi anakuja ananiambia sipati mayai. Namuuliza uko na kuku ngapi? Tukifanya hesabu anafaa maybe kupatia kilo 25, anapatia kilo
18. Kwa hivyo amepunguza.
Amepunguza. Unajua kwako we mkulima ile unahitaji importance yako ama ile unaangalia sana kwa kuku ni mayai.
Ni yai Unataka, eh.
Lakini kwa kuku wao wenyewe ile kitu wanaangalia sana ni wakuwe hai.
Wakae uhai, wakuwe hai, wakule wakuwe hai kwanza.
Aha. Wakule. Aha.
Ile chakula, energy ya kwanza wanaangalia wakuwe hai.
Ni kuwa hai.
Kama itabaki watapeleka kwa kukupatia mayai, watapeleka kwa kukupatia mayai.
Mayai. Kwa hivyo ni jukumu lako kuhakikisha kwanza unahakikisha wanapata chakula, energy ya kukua hai, kwa sababu ndio itatoa ya pili sasa ambayo ni kupatia mayai, kupatia result sasa.
Ile energy wanahitaji ya kuwa hai ndio. Well, exactly, wakuwe hai.
Naam.
So tunasema ukiangalia uhakikishe umepea chakula ile kiwango inastahili, then hautawahi kuwa na shida na kuku. Alafu pia unaangalia unahakikisha chakula yako ununue kutoka kwa yale makampuni tajika, sababu kwa yale makampuni kujaribu kujitafutia faida juu yako, kuangalia chakula hivi huwezi jua kama ni mzuri ama si mzuri.
Aha.
Lakini kuna ile wengine anaweza kuwa ile kitu yenye ni rahisi kupata kama bran hivi ama ile ya mahindi ameweka mingi, lakini ile kitu kama madini ama proteini yenye inawagharimu kidogo wamepunguza kutokana na ile formula wamepatiwa na mashirika kama KEBS watumie hiyo.
Ni ehe. Wamepunguza. Eh.
So tunaangalia watumie, waangalie chakula sana, na ile chakula mkulima anafaa kuangalia sana ni ya chick mash na growers mash, sababu ikifika layers, wakati kuku wameanza kutaga, wao wenyewe watakueleza. Kama ulichukua tray 5 ulete chakula si mzuri, utapata tray 1, na hapo utajua kuna makosa pahali.
Utajua tu ni wewe kuna makosa mahali, kuna shida mahali.
Lakini ukifanya makosa wakiwa chick mash ama growers mash, watakaa kwa muda before anza kutaga na hataweza kufika ile peak ya production.
Yeah.
So ile huwa tunaweza wakulima ni uchukue chakula yako kutoka zile makampuni unajua zinatengeneza chakula ile ya maana. Yeah, na hiyo unaweza pata experience kutoka hata kwa wakulima wenzako, ujue zile chakula wanapatia zenye zinaweza wasaidia wakulima kuwa na madini mazuri na wamechanganya vizuri, na wakipewa kuku wataweza kuwa na production mzuri. Yes.
Niulize, pengine hawa kuku wakati mwingine unakuta kwamba wanakulana, kuna madini ambao wanatafuta ndani ya kuku mwingine, kwa sababu unapata kuku wakiwa wengi mahala pengi, unakuta wengine wamedonadona, wameliwa, wamekula kuku wengine.
Yes, tukia wakati yeah. Yeah, wakati unapea kuku ile tulisema lazima kuwe na madini, kuna yale madini huwa yanazuia hiyo tabia. Lakini sasa ndio huwa tunasema lazima upatie kuku chakula yenye ile madini yote inastahili, ukuwe quality feed. Itaweza kuzuia, haiwezi zuia kabisa sababu kuna ile inakuanga ni behavior. Wanakuwa na hiyo behavior ya kudonadona wenzao. Lakini mostly ukijaribu kabisa unawapea chakula yenye itazuia hiyo tabia kabisa. Chakula yenye madini mazuri haitahakikisha kuku hawana hiyo tabia. Yeah.
Ni nini ambacho unafanya kwamba unakuta hao kuku wenyewe wanadona bado wengine?
Yeah. So ile tunapata kuna ile ingine yenye inaweza kuwa wamefinyana, overstocking. Wakiwa na overstocking hawana space kubwa, watakuwa stressed, na wakiwa stressed sana wanaanzaga kuwa na hiyo tabia.
Naam.
Ingine tu ni ile ni genetically, hiyo breed yenye umepata iko na hiyo shida. Na that's why tunakuanga na procedure huwa tunaita debeaking. Debeaking inasaidianga mambo tatu. Ya kwanza inasaidia kuzuia umwagikaji sana wa chakula. Sababu wakiwa na hiyo beak iko kubwa wanachukua chakula sana na mingi inamwagika. Hiyo ingine wanakukula mayai, wanadonadona mayai inaharibika. Hiyo ingine sasa ni hiyo ya tunaita cannibalism, hiyo yenye wao wenyewe wanakulana. Yeah.
Na kwa sababu umetaja debeaking, hebu tueleze tu kwanza debeaking ni nini?
Yeah.
Debeaking ni nini hii inaitwa debeaking? Na inafanywa namna gani?
Debeaking si kukata, ni kupunguza. Kupunguza ile beak yao.
O pale kwa mdomo mbele.
Pale kwa mdomo mbele.
Naam.
Ya unakata tu paache kuwa sharp.
Na inafanywa namna gani?
Hapo ndipo hiyo ndio inaitwa inakatwa.
Inakatwa na nini? Kuna vifaa maalum ama kuna nini?
Kama kuku si wengi, kuna kifaa inaitwa debeaker, kidogo tu inakaa kama makasi, unakata, lakini huwa tunasema ukuwe na kitu moto yenye utasaidia, we call it kucauterize, inazuia damu ili isitoke, una cauterize. Lakini kuna mashine aina fulani yenye inatumia stima yenye tu utamshika kuku uweke hapo ndani ukanyange na ikate na isili hiyo mahali popote ndio kuku isitoke damu.
Naam. Hebu turudi pale kwa kidogo tu pale kwa kulisha kwanza, pale chakula ambacho wanakula.
Yeah, yeah. Yeah.
Je, kuna chakula ambacho pengine unaweza patia broilers na upatie pia hao wa kutaga mayai?
Hapana. Watu wanaweza patia, but huwa haturecommend hivyo sababu kila kuku wa mayai ako na mahitaji yake. Kuku wa broilers ako na mahitaji yake na iko tofauti. Huyu anataka nyama, huyu mwingine yake tuna direct kwa mayai.
Mayai.
So ukipatiana
Ukichanganya itakuwa vizuri.
haitakuwa vizuri.
Naam, bwana daktari, muda umetupa kisogo, pengine nikupe sekunde 30 uzungumze na mtazamaji, kamera ndio hiyo.
Yeah. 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 Yeah, so mtazamaji, ile tumesema mambo ya chakula, kitu ya kwanza ni kuhakikisha umepea kuku wako chakula chenye Ni cha hali ya juu, na hiyo ingine ni uhakikishe umepea ile chakula kinastahili. Kama uta supplement, kama utapea ni wengine unaweza pea, kuna zingine watu wanasemanga mahindi, unaweza pea mahindi, unaweza pea ngano. Lazima uhakikishe la kwamba umepea aina zote zenye tumesema za nutrients na kuku wanafaa kukula. So lakini huwa tuna recommend sana kama ni chick mash ama growers mash uchukue zile ziko formulated na makampuni, sababu hizo ziko na madini zote zenye kuku wako wanahitaji. Asante sana.
Asante sana bwana daktari, na uhakika kwamba mkulima ameweza kumakinika na ameweza kuelimisha ili kufanya kuhakikisha kwamba kilimo anafanya kilimo kwa njia ambayo inastahili.
Thank you so much. Kabisa Nimeshukuru sana.
Asante. Asante mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi cha Kamusi ya Wanyama ndani ya runinga ya Hope Channel Kenya.
Asante sana.
Umekuwa nami Robert Makori, nimekuwa na Daktari Simon Gitonga na kutakia wakati mwema.